Warumi. Tutasoma kitabu cha Warumi sura yake ya 8 na mstari wa 18. Mstari mmoja. Alafu tutasoma Wakorinto sura 4 na mstari wa 15 mpaka 18.
Wakorinto, Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa 18. Tutasoma katika jina la Yesu. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Amen.
Amen.
Wakorinto wa pili 4:15 mpaka 18.
Wakorinto wa pili mstari wa 4, sura ya 4
Na mstari wa 15 mpaka 18.
mstari wa 15. Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi munifuate mimi. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana.
Wakorinto ngapi? Wakorinto wa pili.
Huu ni wa pili.
Wakorinto wa pili 15 18.
Wakorinto wa pili sura yake ya 4.
Sura ya 4 15 18.
Biblia inasema hivi: kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana. Amen. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unawanywa upya siku kwa siku.
Unafanywa upya.
Unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo,
Dhiki yetu ni nyepesi.
dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Yatufanyia utukufu ambao unakuja.
Tusiviangalie vinavyoonekana,
Tusiviangalie vinavyoonekana,
bali visivyoonekana.
bali vile ambavyo visivyoonekana.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
Vile tunavyoviona vinapendeza katika maisha ni vya muda tu,
bali visivyoonekana ni vya milele.
bali visivyoonekana ni vya milele.
Amen.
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 Kichwa cha neno inasema, je, utafika? Hiyo ni swali ambayo utajijibu. Bwana Yesu asifiwe. Je, utafika mahali unakwenda? Ndiyo tumeokoka sote, ndiyo tuna majina ya Ukristo, ndiyo tunaingia kanisani, ndiyo tulibatizwa kwa maji mengi miaka mingi au mwaka moja, ndiyo unasema ya kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini swali mchana wa leo Bwana anakuuliza, je, unajua kama utafika? Mtu anapoianza safari anakuaga na uhakika, mahali ninakwenda nitafika.
Tutafika. Lakini mtu anajijuaga mwenyewe binafsi kuwa ndiyo niko katika safari, lakini yale maisha ninaishi yawezekana hakuna mtu ananijua, lakini ninajijua ya kuwa siendi fasi. Bwana asifiwe. Kuanza ni jambo lingine katika maisha ya wokovu, lakini kufika ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu aliyeanza atafika. Si kila mtu alianza. Lakini Paulo anatuonesha mambo jinsi yalivyo. Anasema hivi, kuna utukufu unaokuja. Anamwambia msafiri aliyempokea Yesu ya kuwa usiangalie mambo yanayoonekana sasa, ni ya muda. Chochote unachokifanya ni cha muda. Hakuna kitu cha umilele ambacho uko nacho. Kama ni nyumba umejenga, ni ya muda. Kama ni mwanamke uko naye, ni wa muda. Kama ni masomo uliyosoma, ni ya muda, kwa sababu kuna wakati watakupeleka makaburini na chochote ulichokuwa nacho kitabaki. Kwa hiyo anasema tusiangalie mambo ambayo tunayaona na macho, kwa sababu yale tunayoyaona kwa macho ni mambo ambayo ni ya muda mchache. Bwana asifiwe. Ni ya muda mchache. Nataka urudilie hiyo Warumi 8:18.
Warumi 8:18, Biblia inasema hivi: kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Huyu Paulo, Biblia inasema ya kuwa Paulo alikuwa ni mtesi wa kanisa. Alikuwa ni mtu ambaye alipiga sana Wakristo na akawaua. Ukiangalia wakati ambapo anaenda kupiga kanisa, Biblia inasema ya kuwa akakutana na Yesu, akawa kipofu, na alipokuwa kipofu Bwana akamfungua macho. Baada ya kumfungua macho, Biblia inasema ya kuwa akaamua kumpokea Yesu, akaanza Injili. Kwa hiyo Paulo anapojizungumzia anajiambia ya kwamba kama kuna mtu angejivuna ni mimi, kwa sababu mimi ni Mwebrania, mimi ni mtu ambaye nilisoma, mimi ninaijua dini vizuri, mimi nilitahiriwa siku ya 8, kwa hiyo nimeeneza sheria zote. Lakini tunapomwangalia anasema nayahesabu mateso ya leo kuwa sio kitu. Kwa nini Paulo anasema nahesabu mateso ya leo sio kitu? Alipompokea Kristo akaianza Injili, maisha yake hayakuwa salama. Maisha yake yalijaa miba na michongoma. Unapomtazama Paulo, kwa wale ambao wameandika kitabu nusu ya Agano Jipya, Paulo ameandika, lakini vitabu vyake vingi ameandika akiwa gerezani. Lakini pamoja na vifungo hakumwacha Mungu. Kwa nini Paulo Cha Mungu, kwa sababu aliona taji imewekwa. Wakati mwingi tunapenda kuangalia sasa, lakini imani ni kitu kama kile ambacho mtu anaweza kutembea kipofu, lakini unasema nitafika. Imani ni kama vile unakalia hicho kiti saa hizi, unakalia kiti ambacho kina kilo kama 5 hichi, lakini wewe ni mtu ambaye una kilo kuanzia 50 na kupanda. Kwa hiyo kile unachokikalia kina kilo kidogo, lakini unakiamini, unakalia. Imani. Kwa hiyo Paulo anaonesha ya kuwa nafunga macho ndiyo, ninaenda mahali ninaenda bado sijapaona, lakini ninatarajia ya kuwa neno linasema huyu Yesu tuliyemfuata anasema baada ya haya maisha kuna kuvikwa taji. Kwa hiyo anasema siyahesabu haya mateso ni ya muda mchache. Paulo anayesema hayo alipigwa, alivuliwa mavazi, alikaa kwenye vifungo siku baada ya siku. Kwa hiyo anasema ndiyo anateseka, ndiyo naona mateso, ndiyo nimempokea Yesu, nilizania ya kuwa maisha yatakuwa salama, maisha yatakuwa tambarare, lakini ajabu nilipompokea Yesu vifungo viliniandama. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikasema ya kuwa kuna watu na mwimbaji mmoja aliimba akasema kwa Yesu kuna tambarare, lakini sijui aliona maono gani ili aseme kwa Yesu kuna tambarare. Lakini vile ninavyosema hapa, mimi ninaweza kusema kwa Yesu kuna milima na mabonde. Kwa Yesu kuna kubeba msalaba na kumfuata. Msalaba unakuwaga na pande mbili. Mhubiri mmoja anasema katika msalaba una pande mbili. Hapa mwanzo wa msalaba kile kinaonekana ni uchi, ni kupigwa, ni kudharauliwa, ni kukataliwa, ni kusimangwa, ni kuachwa, kufatana magonjwa siku baada ya siku, mateso na majaribu. Lakini kila yeyote anayeubeba huo msalaba, nyuma ya msalaba kuna utukufu. Nyuma ya msalaba kuna jina lipitalo majina yote. Nyuma ya msalaba kuna taji ambayo tumeandaliwa. Kwa hiyo Paulo anapoangalia mateso ya sasa anasema na yahesabu sio kitu. Kwa nini sio kitu? Kwa sababu ninapoangalia baada ya haya mateso taji imeandaliwa. Paulo anasema neno lake la mwisho wakati anapotaka kwenda, anasema nimevipiga vita vyema. Kumfuata Yesu ni kupigana vita. Bwana asifiwe. Je, utafika? Je, utafika? Kwa sababu kama hujui kupigana hauwezi kufika. Wokovu ni machozi. Wokovu ni hali ambayo siyo ya kawaida, ni kujikana. Wokovu, kila kitu ambacho kingekufaidi katika maisha, lakini kwa sababu ya Kristo Yesu unasema sitakifanya. Juzi nilikuwa mahali Nilikuwa kwa kazi ya Denise, halafu kukawa mtu mmoja akazungumza jambo fulani, akasema mimi siwezi, na ni Mkristo. Nikamwambia Ukristo unazidia. Na alisema lile jambo likagusa moyo wangu. Nikasema ni kweli, unaweza kuamua kuishi hivyo, lakini kama unajua unataka ufike, hauwezi kufanya hivyo. Wokovu. Kwa hiyo ili tufike inategemea maisha tunaishi leo. Hatuwezi kufika bila kutengeneza haya maisha tuko nayo. Kwa hiyo tunatengenezwa kupitia haya maisha ili tufike mahali tunakwenda. Kwa hiyo unaposhindwa katika haya maisha, kuingia kwako itakuwa sio jambo rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine watu hawapendi kuhubiriwa injili kama hii. Tunapenda tutabarikiwa, tutabarikiwa. Lakini Biblia inasema ya kuwa vinavyoonekana ni vya muda mchache, lakini kile ninakuambia saizi ni cha umilele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika safari hakuko safari ambayo ni ya kutulia. Leo unadhania kama umefika salama, lakini kesho lingine linainuka. Ndiyo safari ya mtu ambaye anakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema nimevipiga vita vyema. Wakati anasema nimevipiga vita vyema, ni wakati ambao yuko kifungoni, wamemfunga. Watu ambao wameingia vifungoni wanajua kifungo vile kiko. Kwa hiyo Paulo yuko kifungoni, lakini anasema sihesabu mateso ya sasa kuwa ni kitu, lakini ninatazamia maisha ya umilele. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo wakati anasema nimevipiga vita vyema, alikuwa kifungoni, anasikia kwanza baridi. Alishatumana mtumishi wake aende kumletea blanketi. Anasema kwenye hichi kifungo nasikia baridi. Sasa yule anaenda kuleta blanketi hajakuja, Paulo wanamchukua. Usubuhi inafika, wanampeleka kwenye kipande cha mti. Halafu kumbuka huyu Paulo ambaye amefungwa, huyu Paulo anahubiri Injili, huyu Paulo anamtumikia Mungu, lakini yuko kifungoni. Ungemuona wewe saizi unasema huyu hajaokoka, mbona vifungo vimemwandama? Si mnajua mara nyingi tunahukumiwa kwa yale mambo tunayoyapitia. Huyu anateseka kwa sababu ametenda dhambi, huyu anafanya hivi kwa sababu hamjui Mungu. Lakini siku moja Ayubu mke wake akamwambia, mkufuru Mungu ili ufe. Lakini Ayubu anamwambia mke wake, unaongea kama mwanamke mpumbavu, kwa sababu Mungu hataachilia mema tu, na mabaya anaweza kuyaruhusu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mateso tunayoyapitia sasa kama mteule sio kitu. Unaweza kutukanwa kwa sababu ya Yesu, kubali. Unaweza kupitia, kubali. Lakini ng'ang'ana katika wokovu, ukijua ya kuwa maisha ninayoishi leo yananitengenezea umilele unaokuja. Paulo wanamchukua, wanakamata kichwa chake, wanaweka chini kwenye huo mti. Ni kama kisiki, ni kama ni mahali ambapo wanakatiaga wakati unakata ng'ombe au nyama, wanakatana, wanapiga shoka. Lakini Paulo hakusema ninamwacha Mungu. Kumbuka vifungo vyote ambavyo anavyopitia sasa, kuliko muujiza utokee, Mungu ananyamaza kimya. Naongea na mtu mahali, Mungu ananyamaza kimya.
Anaweka kichwa chini, lakini macho yake yakafunguka. Akasema, imani nimeilinda, pamoja na mateso, pamoja na dhiki, sikumwacha Mungu, nimeilinda imani. Mteule, linda imani, kwa maana siku tunazo ni siku za mwisho. Yesu anakuja kuchukua kanisa na atawachukua watakatifu, hatawachukua watu ambao wana majina ya Ukristo, lakini atawachukua watakatifu waliojikana, waliojitoa kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo anasema nimeilinda imani. Kwa hizi vifungo zote sikumwacha Mungu. Kulala kwa njaa sikumwacha Mungu. Kudharauliwa sikumwacha Mungu. Sijamwacha Mungu. Bado nasimama, imani nimeilinda. Halafu anasema mwendo nimeumaliza. Baada ya hapo anasema nimeona taji. Mpendwa, kumtumikia Mungu sio kwa sababu tukuje tu kanisani saa hizi hapa Mungu atupatie magari na atupatie manyumba peke yake. Lakini tunamtumikia Mungu maisha ya leo kujua kuna umilele baada ya haya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umilele baada ya haya maisha. Nilikuwa mahali nikafundisha nikasema, pima Zaburi inasema ya 90, hesabu siku zako za kuishi. Ukihesabu siku zako za kuishi utatembea salama. Utajua ya kuwa leo niko, kesho sitakuwepo. Vile unavyotembea, vile unavyoishi, jua kuna siku moja watu watasoma historia yako. Alizaliwa mwaka fulani na safari yake imeishia mwaka fulani. Alisoma somo fulani, alioa, hajaoa, lakini utasomwa. Lakini Paulo anasema sihesabu mateso ya sasa kuwa ni kitu. Najua napita, siku moja mwili wangu utabebwa. Hii mwili ni udongo, lakini mimi mwenyewe Esther ni moyo. Na Biblia inasema moyo utamwona Mungu. Kwa hiyo wakati watakapokuweka na kusema ulitoka kwa udongo, unarudi kwa udongo, hapo ndipo ngoma inaanzaga. Saizi unaweza kuwa mjanja, saizi unaweza ishi maisha yasiyompendeza Mungu na watu hawakujui, na unafikiria ya kuwa watu hawakujui, lakini ndio hawakujui, lakini Mungu anakujua. Tumefundishwa lazima tusamehe. Afu Biblia inasema ya kuwa usiposamehe, Baba yako aliye mbinguni hatakusamehe. Kuubeba msalaba sio jambo rahisi. Mtu amekuumiza, mtu amekufanyia mabaya, lakini Biblia inasema ya kuwa msamehe. Kwa nini umsamehe? Kwa sababu tunaangalia utukufu ujao. Bwana asifiwe. Utukufu ujao, wewe utafika. Baada ya pale, Paulo anasema nimeona taji, nimeona taji. Kwa hiyo nawaambia, pamoja na kipigo, pamoja na shoka limewekwa kwenye shingo langu, mnikate haraka haraka, kwa maana mwendo wangu nimeumaliza. Kwa sababu taji imewekwa, kwa sababu nimetumika, nimeifanya kazi, imani nimeilinda.
Kama hutaki kufika, afadhali uende ukafanye vile unataka. Usikuje kanisani kupoteza wakati kama hutaki kufika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mateso inaweza kuwa ni giza katika maisha yako, lakini mtunga Zaburi anasema mateso au machozi yanakujaga usiku. Unaweza kuwa ni usiku wa maisha yako, lakini pambazuko lazima itatokea. Bwana asifiwe. Lazima pambazuko itatokea. Kwa hiyo mateso unayopitia leo yasikufanye umwache Mungu. Ziki na machozi unayopitia usimwache Mungu. Mwanadamu wa kwanza alitenda dhambi ya kutaka kufanana na Mungu, lakini kuna dhambi nyingine ambayo inapiga leo dunia, lawama. Lawama, naingia kanisani sioni chenye kinafanyikiwa, naingia kanisani sioni hiki. Lakini hata kama hauoni kitu, usimwache Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama kile ulikuwa unahitaji ukipate, lakini unaona mambo yanaonekana vingine, usimwache Mungu, kwa sababu mateso ya sasa sio kitu kwa ile utukufu ambao unakuja. Mpendwa, nataka siku moja nikuone mbinguni, kwa sababu nami namwambia Bwana nishike mkono. Toka niliokoka, nimeokoka nikiwa na miaka 9. Sasa mimi ni mama mzee, bado nang'ang'ana ili siku moja nikavikwe taji ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hii safari tunapita, sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Lakini nakutia moyo leo, usimwache Mungu, usimwache Mungu. Ufukuzwe, usimwache Mungu. Wakutukane, usimwache Mungu. Uwe kwenye hali ya ufukara, hauna chochote, usimwache Mungu, kwa sababu utukufu unakuja ni wa milele. Kila unaweza pigania ukamwacha Mungu leo saizi ni cha muda mchache, ni cha muda mchache. Kwa hiyo ninakutia moyo katika wakati huu mgumu ambao uchumi umepanda, mambo yamebadilika, maisha yamekuwa mazito, kila mtu anatafuta njia ya kufanyikiwa, kila mtu anatafuta kona yake, lakini wewe usimwache Mungu. Usikubali kuuza uzaliwa wako kwa sababu ya 500, kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya gari. Ng'ang'ana na wokovu. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana, sio jambo rahisi wokovu, sio jambo rahisi. Hata mimi nakwambia, hata mimi mwenyewe niko nahubiri saa hii, najua wokovu sio jambo rahisi, najua, lakini usikubali kumwacha Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Tunahubiri injili saa hizi. Siku nyingine kama Friday niliwaambia kujaza kanisa siku hizi sio jambo, ni kidogo tu. Lakini watu ambao wanahubiri injili saa hizi wengi wao, Bwana asifiwe. Nikitaka kujaza watu nitakufurahisha, nitakwambia kile kitakufurahisha, lakini injili ni msalaba. Bwana asifiwe. Nilisema niona watu wawili kanisani lakini wanaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sina haja nisimame hapa nikudanganye.
Kuna jemada hapa.
Sina haja ya kukupeleka jehanamu. Kwa sababu Biblia inasema tutatoa hesabu ya kile tulichokifanya. Kwa hiyo mpendwa, nimeitwa kuhubiria watu waingie mbinguni. Amen. Mshike Yesu. Mshike Yesu. Na kama unaona umejikwaa, Katika safari, mrudilie kwa Yesu kwa sababu yuko kwenye kiti cha rehema. Bwana asifiwe. Inawezekana umejikwaa, umepoteza mwelekeo wa safari, lakini Yesu yuko kwenye kiti cha rehema, anakuita utengeneze maisha yako ili ufike mbinguni. Bwana asifiwe. Nilikuwa na mtu fulani na ni mtumishi wa Mungu ambaye nilijua ni mtumishi wa Mungu, lakini kile niliona ni tofauti na kile nilifikiria. Na ndio maana Biblia inasema mtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Nilipogundua, nikagundua utofauti wa wokovu wake. Lakini wokovu hausaidiwi na kitu chochote. Usiguse hirizi, usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende kuabudia shetani kwa sababu unataka kanisa lako lijae. Lakini hubiri Injili. Kama watu watakuja ni watano kanisani, hubiri tu Injili. Nilistuka sana na nikamwambia siko kwenye hiyo imani. Nikamwambia siko kwenye hiyo imani. Kaniambia Pastor Esther utabaki maskini. Nikamwambia afadhali nitembee kiatu kikatike, lakini nijue mahali ninaenda nitafika. Bwana asifiwe. Sina haja ya kung'ang'ana na vile vinavyoonekana, ni vya muda mchache. Kwa hiyo ninakutia moyo mpendwa, usimwache Yesu. Kama wanakuletea kitu ambacho unajua hichi ni cha kumwacha Yesu, kitakufaidisha saizi, kiache, bakia na hali ngumu. Kuna utukufu ujao, kuna utukufu unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nakutia moyo nikijisikia ndani ya moyo wangu kuwa tunaishi nyakati ngumu, nyakati wateule wanatoa machozi, tunacheka, tunaonekana tumeshamiri, lakini kunayo machozi. Lakini ndani pamoja na machozi hatumwachi Mungu. Pamoja na mateso tunang'ang'ana, kuna utukufu unaokuja. Kwa hiyo nakutia moyo usimwache Yesu. Amen. Napomalizia, kuna baba alikuwa na watoto wawili. Hii story naipenda sana. Huyu baba kulikuwa na ni nchi ambayo wanakataa Injili, wanasema ya kuwa Injili isihubiriwe. Lakini hao baba na mtoto na watoto wake wawili walikuwa ni watu ambao wanampenda Mungu. Wakachukua watoto, wakachukua baba, wakamuuliza baba, bado unampenda Yesu? Akasema mimi simwachi Yesu, bado nitang'ang'ana. Wakachukua watoto wake wawili, wakawabeba, wakawaweka mahali, wakaanza kuwatoa ngozi. Alafu wanamuuliza baba, bado unampenda Yesu? Anasema bado ninang'ang'ana. Wanachukua mtoto wake wa kwanza, wanamtoa ngozi akiwa mzima, wanamtoa ngozi. Na wakati walipokuwa wanatoa ngozi, wanaweka sahani chini, damu inatiririka, watoto wanalia. Wanachukua mtoto wa pili, wanamtoa ngozi, damu inaendelea. Watoto huku ni uso, lakini huku kote nyama peke yake. Alafu watoto walipoendelea kulia kwa ajili ya uchungu mkali, alafu wakamwangalia baba yao, wakamwambia, baba, usiikane imani, sisi tumefika, sisi tumeona mbingu imefunguka, tunatangulia, lakini wewe usiikane imani. Baba anaangalia watoto wake, anaona jinsi watoto wanatolewa ngozi sababu ya Yesu. Watoto wanakata roho. Kabla hawajakata roho, watoto wanamtia baba yao moyo. Ambia baba, usikate tamaa, hata kama sisi tunaenda, utatukuta kama moyo wako utakuwa salama.
Na leo nakwambia usikane imani. Hata kama mambo yanaweza kuwa mazito, hata kama mume anaweza kukuacha, hata kama uchumi hautakuwa nayo, hata kama watu watakutupilia, usikane imani. Yesu anakuja. Mwimbaji anasema katika ule mji umetengenezwa na dhahabu, ule mji hakutakuwa na usiku. Ndani ya ule mji hatutaona njaa. Ndani ya ule mji hakutakuwa magonjwa ya sukari, hakutakuwa magonjwa ya presha, hakutakuwa magonjwa ambayo yanakusumbua leo. Usikane imani ili uingie katika ule ufalme. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana na Yesu. Amen. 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 Mateso ya sasa sio kitu, kuna utukufu ujao. Ndio maana hata kama tumeumia miguu tunakuja kwenye madhabahu. Niliambia sitaita mtu